Tunaendelea na kipindi chetu cha Sabasaba na PPR, na sasa niko mbele ya banda hili la hii benki ya Azania Bank. Hii benki ya Azania jamani, ndio benki kiongozi kwa sasa kwa upande wa maonyesho ya Sabasaba, ndio benki iliyochukua zawadi kubwa ya ujumla ya kwanza. Hebu tuwaingize hapa ndani muweze kuona hawa Azania Bank wameshindia kitu gani haswa. Mpenzi mtazamaji, hapa ndo nimeingia ndani ya banda la benki ya Azania, na unaweza ukaona kundi kubwa la watoto wa shule wanakuja kupata uhamasishaji kuhusu benki. Kuna yale madirisha mbalimbali unaweza ukayaona, kuna mahali unaweza ukaona hata bila kuuliza ni wajasiriamali wa hii Azania Bank. Alafu kule unaweza ukakuta mpaka kuna ile Geita Gold Capital of Tanzania, Azania Bank nadhani ni mabenka wa Geita. Alafu pale kuna deski la makaribisho, hapo unaweza ukaona ofisa wa Azania Bank kuruhusu. Sasa hapa pia kuna display kubwa za baadhi ya mambo ambayo wanayafanya. Kuna ofisa wa Azania Bank atajitambulisha jina na kutueleza kidogo tu kuhusiana na Azania Bank.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Agustino Matutu, ni meneja wa mikopo ya kilimo kutoka Benki ya Azania. Kwa kifupi, tuko kwenye maonyesho ya 46 ya kimataifa ya Dar es Salaam kuonyesha Watanzania na dunia nzima kitu gani ambacho Azania Bank inafanya. Azania Bank ni benki ya kizalendo, ina miaka zaidi ya 25 toka ilipoundwa, inamilikiwa kwa asilimia 99 na mashirika ya pensheni, mifuko ya pensheni za wafanyakazi, na kwa maana hiyo inamilikiwa na serikali na ni benki ya Watanzania wote. Benki imekuwa ikitoa huduma zake kwa Watanzania na imejikita zaidi kwenye huduma zile ambazo zinaongeza thamani na ufanisi wa kazi zinazofanywa na wawekezaji. Benki yetu ni miongoni mwa mabenki 10 bora katika Tanzania kwa maana ya mtaji na vigezo vingine vilivyowekwa na Benki Kuu. Tuna mtaji wa zaidi ya trilioni 1 katika uwekezaji ambao umefanywa na wanahisa. Tumekuwa ni benki ambayo inafanya faida kwa vipindi vyote ambavyo tumekuwepo, na vile vile tumetoa mikopo karibu na trilioni 1 kwenye sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu, lakini asilimia 82 ya wa mikopo hiyo imekuwa imeelekezwa kwenye miradi ya uwekezaji. Tumewekeza kwenye miradi ya majumba ya biashara na majumba ya makazi. Tumewekeza kwenye miradi ya viwanda vya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Tumewekeza kwenye kilimo, madini, vile vile kwenye gesi ambayo ni sekta muhimu kwa ajili ya kupunguza uharibifu wa mazingira. Tunazo huduma nyingi. Tuna huduma kwa ajili ya wafanyabiashara wanaofanya biashara kati ya Tanzania na China. Tuna mikopo maalum kwa ajili ya sekta ya kilimo. Tunayo mikopo vile vile kwa ajili ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi na huduma zingine za kifedha ambazo zinawafaa kwa ajili yao. Kwa upande mwingine, tunayo mikopo ambayo tumeileta kwa ajili ya kuwahudumia sekta ambazo sio rasmi, na hivyo tuna huduma ya viwanda. Tunajua Watanzania wengi wanawekeza, wengine wanakuwa na uwekezaji ambao sio rasmi. Huduma yetu ya mikopo kwa ajili ya viwanda inawasaidia kwa ajili ya kuinua mitaji yao pamoja na kuboresha bidhaa zao ili ziweze kukubalika kwa urahisi sokoni, na vile vile kuipunguzia nchi pesa za kigeni ambazo zinatumika kwenye kuagiza bidhaa hizo kutoka nje. Kwa mfano, ukiangalia upande wa pili huku tunazo bidhaa mbalimbali ambazo zimewezeshwa kwa msaada wa hii skimu yetu ya viwanda. Hiyo ni baadhi tu ya maeneo machache ambayo tunayafanya katika maonyesho haya. Tunawakaribisha Watanzania wote, karibuni kwenye benki yetu ya Azania. Asanteni.
Hivi ndivyo ndani ya Azania Bank palivyo bize, na kuna maofisa mbalimbali hapa benki. Kuna mwingine hapa atanitambulisha jina lake na kutuambia mambo yakoje ndani ya Sabasaba.
Kwa jina naitwa Harun Mushi, ni Senior Manager Training. Tupo hapa Sabasaba kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa Azania inafanya nini. Sisi kama benki ya wazawa na yenye kuendeshwa na mifuko ya pensheni, tumehakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma zilizo bora na uwezeshaji katika viwanda na biashara unafanywa kwa kiwango kinachotakiwa. Hapa tumeweka bidhaa zetu mbalimbali katika display.
Na hizi display sio za kuonyesha watu tu, bali ni kweli tunavifanya vitu kama hivyo, na ishara tunaziona. Kitazama kule utaona tuna mradi ambao ni wa nyumba ambazo ni za wanakopeshwa wafanyakazi na watu mbalimbali huko Dodoma. Ni mradi wa Iyumbu. Hasa huo mradi unalisha watu wa Dodoma kwa nyumba ambazo zitapatikana kwa riba ambayo ni ya chini sana ya 9%. Ni riba ambayo ni affordable kwa nchi hii. Rais alikuwa ameomba tushushe riba na sisi tumewezesha hilo. Tunakwenda kwa 9%. Lakini ni uwezeshaji pia wa serikali waliotufikisha hapo, kwamba wao pia wametuwezesha kwa kutupa funding ambayo ilikuwa katika riba ya chini na sisi tukawawezesha wananchi. Nyuma yangu hapa kuna mradi ambao pia tumeuwezesha ambao ni wa kuchenjua dhahabu, Geita Gold Refinery. Mradi huu unachenjua dhahabu mpaka 99.9%. Ukiutazama mradi huu unagundua nini? Ndani yake kuna ongezeko la thamani ya dhahabu. Nchini tulikuwa tunaondoa dhahabu yetu ikiwa ghafi, na dhahabu inapokuwa ghafi, inapokwenda nje, hata lile ule mrahaba wa serikali unakuwa uko chini, lakini inapoongezeka thamani, ina maana na mrahaba wa serikali unakuwa. Kwa hiyo tunaongeza pato kwa taifa pia. Lakini ukiachilia hiyo mbali, pia dhahabu hii inapokwenda nje, wale wenzetu wanaokwenda kuipurify, wanaokwenda kuichenjua, wanapata faida ya madini mengine madogodogo yanayotokana na hiyo dhahabu ambayo inachenjuliwa. Ndani ya hayo madini pia kuna thamani nyingine ambayo sasa hivi inabaki humu humu nchini, na kodi yake inatozewa humu humu ndani. Kwa tunaongezea taifa thamani na pia ajira kwa watu ambao watakuwa wanafanya kazi katika mradi huo. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, kiukweli hawa jamaa wa Azania wanafanya mambo makubwa mazuri. Wale wakopaji kiukweli kabisa, tuambiane kweli na msema kweli, mpenzi wa Mungu, kuna benki gani nyingine inatoa riba ya 9%? Kiukweli kabisa, ingekuwa inaruhusiwa kusema kuingiza mambo ya Mungu kwamba benki inayotoa riba ya 9% inatakiwa tu iende mbinguni, kwa sababu ni kuwasaidia Watanzania. Kuna ofisa mwingine hapa wa Azania Bank atanitambulisha jina na kutueleza kidogo tu vipi mwelekeo wenu Sabasaba hii.
Nashukuru sana. Kwa majina yangu naitwa Majaba Magana. Ni afisa au meneja mahusiano wa Benki ya Azania kwa upande wa mikopo. Kwa kweli katika Sabasaba hii tumejipanga kisawasawa. Jambo kubwa la kwanza kabisa, kwanza ni kuwaelewesha wananchi wetu na wateja wetu kwamba Azania Benki ni benki ya kizawa. Wengi wamekuwa wakifikiri kwamba ni benki ya kigeni, ni benki labda inamilikiwa na kampuni fulani. Lakini mtangazaji na wananchi wote ni kwamba Benki ya Azania inamilikiwa na mifuko ya jamii hii ya pensheni pamoja na NHIF pamoja na WCF. Kwa hiyo PSSF, NSSF, hawa ndio wanaomiliki wafanyakazi wote wa nchi hii. Kwa hiyo kila mfanyakazi wa nchi hii anaweza akasema kwa kujidai kabisa kwamba ana share, ana ubia na Benki ya Azania. Na hii ni benki yetu kama wazawa, kama wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo utakapokuja Azania tutakuhudumia kama mbia wetu, kama mzalendo mwenzetu ambaye una lengo la kuichukua hii benki na kuipeleka sehemu ya juu. Na Sabasaba hii tumeweka mambo mengi mazuri ambao wafanyabiashara wadogo ambao wanataka kujikwamua kwenye hali fulani ya chini, Benki ya Azania tumeandaa, tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Tuna mikopo midogo, tuna mikopo ya kati, kuna mikopo ya juu. Kwa mara ya kwanza kabisa kama benki tunajisikia raha kuona kwamba kilio cha Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, tumekisikiliza. Kutoa mkopo wa 9% single digit inawezekana, na tena ni mkopo wa nyumba. Mara nyingi wananchi tumekuwa tukilipa kodi za nyumba, halafu unamaliza miaka 20, miaka mingapi umelipa kodi ya nyumba na bado nyumba sio ya kwako. Lakini kwa mara ya kwanza Azania tunakuwezesha, huku unalipa kodi ya nyumba kwa njia ya kulipa rejesho la mkopo wako, lakini huku mwisho wa siku miaka 15 ikiisha umemiliki nyumba. Kwa hiyo nisipende tu kuwakaribisha wananchi wote wa Tanzania wote, karibuni sana Benki ya Azania. Tuna matawi kila sehemu ya nchi yetu.
Mikoa ile ambayo tumekwisha fika, tuko tayari kuhudumia Watanzania wote. Karibuni sana. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, yani kuna vitu huyu jamaa anaongea kiukweli kabisa ninatamani kulia kabisa kabisa. Mimi nimeishi Ulaya, amini usiamini, vitu ambavyo vinaumiza mno maisha ya watu wote ambao wanaishi ni kitu kinachoitwa kodi ya nyumba. Na hata hapa Tanzania, yani watu wengi sana wanahangaika kwa ajili ya kodi ya nyumba na chakula. Usipokuwa na nyumba unaweza ukalala njaa, lakini usipokuwa na mahali pa kulala hata chakula hakipiti. Sasa hawa jamaa wa Azania wamekuwekea single digit ya kukodishwa nyumba, kukopeshwa nyumba, unalipa kwa 9%. Haijatokea, haijawahi kutokea. Na kiukweli mmefanya kazi nzuri ya kumuunga mkono Mama Samia, na kwa vile Azania wanafanya mambo mazuri, usikute ni shauri hiyo single digit imefanya iwe benki kiongozi hapa uwanjani. Tuwapeleke katika ufunguzi wa maonyesho haya muweze kushuhudia wenyewe Azania Bank wamefanya nini.
Because of the interest of time, and since our guest of honor has to head to the airport straight away, we are only going to present the category of the overall winning Tanzania Exhibitors 2022. The nominees are Azania Bank Limited, Asas Dairy Limited, Institute of Accountancy Arusha. Guest of honor, Honorable Ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm happy to announce Azania Banking Limited as the overall winning Tanzania exhibitor for the year 2022. Azania Bank, makofi mengi kwake, hongera sana. Naomba sasa, distinguished guests, we are going to give you a token of appreciation.
Wapenzi watazamaji, nimepata bahati ya pekee ya kuzungumza na overall winner wa maonyesho haya, Benki ya Azania. Samahani kidogo mheshimiwa, naomba tuambie tu kidogo kwanza siri ya ushindi wa benki yenu.
Asante. Naitwa Esther Mang'enya, ni mkurugenzi mtendaji wa Azania Bank. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeshinda, lakini siri ya ushindi huu ni ari, teamwork. Unaona timu ya na maono. Tunashukuru sana. Asante, karibuni Azania Bank.
Sawa jamani, wapenzi watazamaji, kuna kitu ambacho bosi hakukisema. Azania Benki ukilinganisha na mabenki yaliyoko Tanzania ni benki ndogo. Ina maana kitendo cha benki kama Azania kukuwa overall winner, imepita ile mabenki ma giant, ina maana you have the powers.
Asante sana. Sio power and the potential to beat them.
Kwa kweli jamani, tangu baada ya Mama Samia kuwa rais mwanamke, hawa viongozi wanawake tutakoma. Jamani, hongereni sana. Jamani, natumaini jana mmeona kwamba Azania ndio the overall winner wa maonyesho haya. Kilichofanya Azania imekuwa overall winner ni hivi vidubwana mnavyoviona. Azania amevimwaga humu kwenye maonyesho vidubwana kama hivi, amevimwaga kama njugu. Kwa kila ukipita ukifunga macho ukifungua Azania. Dada nyinyi msiongee, lakini nikajua majina yenu.
Joycelyn Madaraka.
Morembe Julius.
Asante sana jamani, nyie endeleeni na kazi.